Inatisha hata nchi nzima. Ni kwamba kuanzia mwezi huu wa 8 kulikuwa na hofu, taharuki kwamba kuna matendo ambayo yanatendeka, wananchi waende shuleni kwa sababu ya hofu kwamba kuna baadhi ya watu wanatembea, lakini hatujui kama ni kweli kwamba kuna watu wanatembea kwa ajili ya sijui mimi ile kauli hata sijui nisemeje, wanataka kutoa figo za nani, lakini sio taarifa rasmi, kwa sababu kama gari kama ile ya kwako ni geni ingefika hapa, hata kama ungekuwa na changamoto ni msiba. Magang, gari ambalo linatoka Kidarafa ilisimama pale kwa ajili ya yule mtu aliomba maeneo ambayo anahitaji upepo ulipungua gari. Mtoto mmoja tu akaitwa akapiga kelele, mama akapiga yowe, gari ikachomwa. Sasa hii sijui kama taarifa hizi ni rasmi. Naomba kwa sababu wewe ni naibu waziri wa mambo ya ndani, uchunguzi ufanyike kwa polisi. Kama hili ni lipo, yapo mauaji lakini sio kama inavyotajwa. Lakini uchunguzi ufanyike kwa sababu sasa hivi tunasindikiza watoto shuleni. Mzazi ana kazi mbili, malezi, mahitaji, lakini la pili ni kumpeleka shuleni. Ingawa hata yeye hana usalama kama ni kweli. Kwa hiyo naomba, kwa sababu wewe ni naibu waziri na mbunge, unaweza ukashawishi polisi afanye uchunguzi, nini kinatokea, hofu hii imetokana na nini, ili tujue tuwe salama.
Imetanda. Nafikiri kama watu wenye magari wameona, kama sisi ambayo mimi juzi nilikuwa napeleka mtu Haydom na nilipata taabu kubwa. Gari ilipopata pancha watu wakasanyika, unakuwa mnaenda wapi? Tukamwambia tuna mgonjwa, na bahati nzuri tunawaambia document tukatoa, unanyosha mkono. Sasa tukasema hii nchi amani imepotea, lakini hofu ipo kwa sababu watu siku hizi wanafuatilia hata kwenye TV. Jana nafikiri na wao walioangalia taarifa ya habari, kuna watu ndugu zetu wamepotea. Kwa hiyo hata watu huku ndio hiyo hofu imetanda kila mahali. Naomba sauti ya serikali, kwa sababu serikali naye imekuwa kimya, itoe. Nafikiri kama wewe waziri wa mambo ya ndani alivyosema, polisi nao waende hata kila kata ili kwa watu kutoa hofu, kwa sababu kwa sasa hivi nikiitwa hata Difid, mtu mgonjwa unayempeleka hada Haydom, ukipata tatizo la pancha unaogopa kwamba sasa na kifo changu imefika. Na kwa nini hali hii imefika? Kweli hali imekuwa mbaya, hata dunia tunaona watu wengine, hii mauaji kidogo imerudi, kuna nini sasa? Tunaomba hii hali utufikishie, na wewe waziri mambo ya ndani, naomba serikali vyombo husika, na wewe kwa sababu uko hapa utatusaidia sana kwa hii hali ipotee.
Ni kweli hata kule kata ya Ari ilitokea watu walipata pancha saa 12 jioni, si saa 1. Watu walipoona tu pancha, gari pancha, wakaitana vijana. Wakajikusanya wakachoma gari. Kumbe jamaa alikuwa anaomba msaada wa pancha. Ni kweli hii hofu, kwanza niwatoe wasiwasi. Hii hofu imetengenezwa na kikundi fulani kwa nia ovyo sana. Ni watu wana nia ovu kwa ajili ya nchi yetu. Wala sio kata hii, ni kwa ajili ya nchi. Kuna watu wana nia ovu ya kuchafua amani na utulivu uliopo. Na niwahakikishie jeshi la polisi limeshaanza kufanya kazi kubwa sana. Juzi nimesikia kule Singida amekamata watu. Na hili ndugu zangu niwaambie ukweli, imeunganishwa na imani za kishirikina. Kule Singida mganga amekamatwa, amewashaua watu wasiopungua 10 kwa imani za kishirikina. Lakini imeenda zaidi kwa kutoa hofu kwamba watu wanatafutiwa figo. Matukio yapo, hatukatai. Matukio yapo, watu wameuawa maeneo mengine yapo. Lakini hii hofu ya kutengeneza kwamba wake na mama wasiende kuchota maji ni ya kutengeneza. Kwa hiyo Pascal, nikuhakikishie na John na wananchi kwa ujumla, nchi hii iko salama. Vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini. Lakini kazi ya kufanya sasa, kwa sababu hofu ipo imeshatengenezwa, hatuwezi kunyamaza kama serikali. Nimeshaelekeza hata jana nilikuwa Kilimanjaro kule, nishaelekeza hivyo hivyo kwamba wale polisi kata waende kwa wananchi Wakishirikiana na viongozi wote wa serikali, tuna watendaji wa kata, tuna afisa tarafa, kuna watendaji wa vijiji, washirikiane na jeshi la polisi, wale polisi kata wakatoa elimu kwa wananchi, watoe elimu kwa wananchi kwamba nchi iko salama, watoto waende shule, lakini wakati huo tuendelee na sisi kuchukua jukumu la kawaida wazazi la ulinzi wa kawaida wa familia zetu. Kwa hiyo jukumu la kuangalia familia ni la kila mzazi na walezi, lakini kwa jeshi la polisi natoa maelekezo na nikisharudi nitatoa maelekezo kwa OCD ahakikishe watu wa polisi wa kata zote wa ile polisi jamii wakae na viongozi wetu wa vijiji na wakata na tarafa kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kwamba nchi iko salama na waendelee kulinda ulinzi wa wananchi na mali zao kwenye kata zetu. Hilo tutalifanya mara moja.